Na leo ni kuhusiana na mambo ya muhimu kuzingatia wakati unatumia delay. So kama unataka kupata tips mbili tatu, nadhani ndio sehemu sahihi ya wewe kuwepo. Hello YouTube, karibu tena kwenye session ya leo, na leo tutakuwa tunaangalia vitu vya muhimu kabisa kuzingatia wakati unatumia delay. Lakini kabla tujaendelea na session, ni kusihi tu kama bado hauja subscribe, bonyeza hiyo button nyekundu hapo chini na turn on notification ili uweze kupata updates mpya nitakapokuwa ninapandisha video. By the way, mtanisamea kidogo kwa kama miezi miwili hivi nimekuwa sipatikani hapa, lakini nimesharudi na tutaendelea na session zetu kama kawaida. Basi moja kwa moja tunaweza tukaanza session yetu. Delay ni time based effect ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuongeza ladha, lakini pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuongeza dimension ya mixing, especially kutanua stereo field, lakini pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupunguza gaps kati ya note na note au kati ya phrase na phrase, let's say kwenye vocal au kwenye guitar part mojawapo kwenye track yako, unaweza ukaitumia hiyo kwa ajili ya kufill hizo gaps. So tuangalie ni aina gani ya parameters ambazo ni za muhimu ambazo utakutana nazo kwenye aina yoyote ile ya vendor ambaye utakuwa unatumia plugin yake. Na send signal kutoka hapa kwenda kwenye ile delay kule. So nitabonyeza hapo kwenye send, nitaiambia send to be delay, to be delay. So baada ya kuiseti kwenda kwenye beat delay, sasa tunaweza tukaanza kuangalia, lakini before hii track ina sound like. Okay, so kama unaweza ukasikia kidogo kuna kama lagging fulani hivi ambayo inatokana na processing speed kupungua kwa sababu ninafanya recording ya hii video na pia kucheza hii session ambayo ina vinanda vingi kidogo hapa na baadhi ya plugin na nini, kwa unakuta CPU power inakuwa consumed kwa kiasi kikubwa. So tuta concentrate zaidi na hii guitar. So nitafungua hii beat delay. So tutaangalia hizi parameters za muhimu ambazo tunatakiwa tuzijue, ambazo tunaweza tukakutana nazo kwenye aina yote ile ya delay. Ya kwanza ni beats, ambayo hii kwenye baadhi ya plugin utaikuta imeandikwa delay. Hii inakusaidia kuseti kiwango cha delay ambacho unataka kwa kiseti. Lakini kwa plugin hii imekuwa based on beats, na kuna baadhi ya plugins ambazo zinakupatia option ya kuswitch kati ya beats mode na millisecond mode, ambayo kwa hii hapa imekuwa based kwenye beat mode, ambayo it's not a bad thing. Kwa hiki ambacho nataka niende kufanya, it's just the best option. Lakini pia tutaenda kuangalia kuna plugin nyingine ambayo ninayo kwenye session hapa ambayo ni ya wave, ambayo itakuwa na modes zote mbili, tutaenda kuiangalia mwishoni mwa video hii. So hii inakusaidia kuseti kiwango cha delay ambacho unahitaji kuweka kulingana na test unayotaka kutengeneza. So unaweza ukapata hapa kuna a half beat delay, kuna a half dotted, ziko nyingi ziko mpaka 30 mpaka 60 na mpaka 64.
So unaweza ukachagua yoyote kati ya, it depends na taste unayotaka kuiweka. Lakini pia hapa chini kuna ping factor. Hii inakusaidia kuiset ile effect ya delay iwe ina bounce right and left. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya muda inagonga upande wa kulia, nyingine inagonga upande wa kushoto, kwa hiyo zinakuwa zinapokezana, inaitwa ping pong effect. Pia kuna hii knob ambayo huwezi ukaipata kwenye plugins nyingi ambayo ni offset, lakini kwa hapa hii knob yenyewe inafanya kazi ya ku offset kati ya right na left, kwamba ile delay, let's say tumeweka quarter beat, sasa inajaribu kushift kidogo upande wa kulia na kushoto utofautiane kidogo, ili kutengeneza effect fulani au ku widen ile stereo. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuweza kudelay upande mmoja kwa asilimia kadhaa ili kutengeneza tofauti kati ya test ya sikio la kushoto na test ya sikio la kulia. Lakini pia kuna feedback. Feedback hii ni kwa ajili ya kuseti ni kwa kiasi gani ile delay itakuwa audible baada ya initial delay signal kuwa pronounced, au kwa kiasi gani itajirudia, au ni kwa mara ngapi itajirudia tena. Kwa hiyo hii itakuwa determined na knob hii hapa ambayo inaitwa feedback. Kwa hiyo hii wameweka utaiset according to percentage, ambayo kuna baadhi ya plugins watakwambia unaweza ukaiset kwa number of times, let's say unaweza kaifanya irudie mara mbili, mara tatu na kadhalika. Lakini pia unaweza kukutana na knob hii ambayo inakutaka either uiforce hiyo delay iwe mono au iwe stereo. Kwa hiyo kwa hapa ilipo center, maana yake utaifanya iwe mono, lakini ukiongeza itaanza kuwa stereo. Kwa hiyo utaitanua kutokana na wewe mwenyewe unavyopenda, unataka iwe wide kiasi gani, ndivyo ambavyo utakavyoitanua. Kwa hiyo upande huu ni stereo, ukienda huku unataka iwe stereo, na ukienda huku unataka iwe ping pong. Hapa ni ping factor. Kwa hiyo hii knob moja ina vitu vitatu, ina ping pong mode, ina mono mode na stereo mode. Kwa hiyo ukiwa huku chini ni ping pong, ukiwa hapa katikati ni stereo, ni mono, na ukiwa huku ni stereo. So utaamua wewe unataka kuwa 100% stereo au unataka kuwa mono ambayo ni almost zero, au unataka kuwa na ping pong effect ambayo itakuwa ni huku chini kabisa na 100% ping pong au ping pong kiasi fulani tu. Kwa hiyo utaamua kuweka hizo katikati, it depends na unavyosikia na test unaotaka kuifikia. Lakini pia kuna section nyingine hapa ambayo ni low cut and high cut. Hii ni EQ section ya delay. Hii inakusaidia ku isolate ni range gani ya frequency ambao unataka iwe affected. Kwa hiyo kwa kuseti low na high pass utaamua ni sehemu gani ya frequency spectrum iwe affected na delay. Ya, hii inakusaidia zaidi kuifanya delay iweze kukaa vizuri kwenye track pasipo kuleta shida na instruments nyingine. Kwa hiyo hizi ndio sehemu za muhimu, lakini pia mwishoni hapa kuna mix knob. Hii mix knob unaweza ukaitumia sana kama utakuwa umeinsert hii delay plugin direct kwenye session. Let's say umeinsert delay kwenye Hii insert ya gitaa hapa, hii mix knob itakusaidia kublend kati ya dry signal na signal ambayo ina delay. Lakini kama hivi ambavyo tumeitumia hii delay kama send effects, kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kusend. Kwa hiyo kwa sababu tunaisend na tunaweza tukaitumia hii delay kwa multiple instruments au kwa instrument zaidi ya moja, kwa hiyo tunaiweka kwenye 100% kwa sababu tunaweza kuwa na mahitaji tofauti tofauti ya kuitumia. Kwa hiyo kitakachokuwa kina determine ile blending ni sending, tutakuwa tuna send kiasi gani kwenda kwa hiyo effect. So tunaweza tukafanya mfano mmoja hapo ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukaseti delay vizuri. Kwa kuanzia naweza nikaseti kawa juu kabisa, then nika determine parameters. Baada ya hapo nitaanza kutafuta blending kati ya dry signal na affected signal. Ping pong factor. Na nikienda stereo inakuwa nzuri zaidi. Feedback taweka 0, sihitaji feedback sana hapa kwenye hii, na nitakata low frequencies. Na kuna hizi knob ambazo mara nyingi unaweza usizikute kwenye plugins nyingi, kwa hiyo sio za muhimu sana. Ambao kuna pan hii na itakusaidia kuipani effect yako iza iwe left au iwe right, depends, especially kama utakuwa na mixing ambayo ina instruments nyingi, kwa hiyo utajikuta unabidi effect kama hizi za delay uzipani either left or right, it depends. Na pia hii close delay inajaribu kuwezesha kuseti kiasi ambacho kinaweza kikawa shared across left and right speaker. Hizi hatutaenda kuzitumia kwa sasa hivi. Mpaka hapa tunaweza tukaanza kublend kati ya dry signal na wet signal. So kitendo cha kublend wet signal na dry signal ni vizuri ukifanya ukiwa na instruments zote zinacheza. Na namna moja wapo ya kujua kwamba umeifanya kwa usahihi ni kuhakikisha kwamba delay hai overpower mixing. Kwa sababu let's say kama unaona unaweka hii delay ukizima na kuiwasha, ukiiwasha unaiona kama unaisikia zaidi, ujue kwa sehemu kubwa umeiweka imekuwa nyingi.
Lakini kama ukizima, ukiwasha, zaidi zaidi unakuwa kama unaifeel inakuwa iko kwenye position nzuri zaidi. Kwa hiyo make sure unakuwa makini sana usije ukajikuta umeweka delay nyingi, kwa sababu ukiweka kwenye moja hii sio issue, lakini once utakapokuwa na instrument mbili tatu ambazo umeweka delay kwa wingi kiasi hicho, tayari utakuwa umeshatengeneza confusion ambayo itakutesa wewe mwenyewe kumaliza hiyo mixing. Sasa tuangalie the way ambavyo beat delay inafanana baadhi ya parameters na ile plugin nyingine ambayo ni H delay kutoka kwa Waves. Tuone ni vitu gani ambavyo vinafanana. So hapa nitakachokifanya ni kusend hii signal kwenda kwa H delay, na tutaifungua hiyo plugin ya H delay hapa. Yeah, oh my god, sorry. Tutaifungua hiyo H delay. So kama ukiangalia vizuri hapa utagundua kwamba kuna hii knob inaitwa delay ambayo tulisema kule inafanana na ile knob ambayo imeandikwa beats. Hapa kuna feedback, kuna EQ section ambapo hivyo vyote vipo kule. Lakini pia kuna dry wet knob ambayo hii inafanana na ile mix knob ambayo iko kule. Let's say hii na yenyewe ukiweka kwenye insert ya instrument yako utatumia hii knob kublend kati ya affected signal na ile non affected signal. Kwa hiyo hizi parameters ukiangalia zinafanana kabisa na za kule. Kuna output pia, lakini kuna vitu kama analog simulation hapa, hii inayo, lakini ile kule haina. Kwa hiyo unakuta hivi ndio vitu ambavyo vinatofautiana kati ya plugin na plugin. Kuna issue tulitazama pale ambayo ilikuwa ni issue ya beat mode na millisecond mode. Ukiangalia hii plugin ya H delay kwa sasa hivi nimeiset kwenye beat mode, ambapo na nimesync kwenye time ya session yangu. Kama unavyoweza kuona hapa BPM ya session hii ni 214, na nimeiset kwenye quarter beat delay, ambayo nadhani kuna instrument ambazo nimezipeleka huku zinatumia hii, na kuna kiasi fulani cha feedback hapa kama asilimia 17 hivi. Kwa hii pia inakupatia option ya kuswitch kwenda kwenye millisecond mode. Kwa hiyo unaweza kutumia millisecond mode kuseti kiwango cha delay ambacho utataka. Kwa hiyo inakupa option ya kuwa na beat mode ambayo iko synced na BPM. Ukitaka unaweza usisync na BPM au ukabadilisha, lakini pia inakupatia uwezo wa kuwa na millisecond mode. So jambo la kuzingatia ni kwamba unatakiwa uzijue parameters za muhimu ambazo zina contribute kwenye kushape sound yako, ukiachana na hizi ambazo ni za ziada. Zile za muhimu ambazo tunazikuta kwenye kila aina ya plugin ndizo ambazo ni vizuri kuanza nazo na kuzijua vizuri kinagaubaga ili uweze kufanya maamuzi yako kwa usahihi zaidi. So mpaka hapo nitakuwa sina la ziada, lakini so kama bado hauja subscribe tu, ni kuombe ubonyeze hiyo button nyekundu hapo chini na ufanye kusubscribe na kuturn on notification, kwa sababu sasa hivi nitakuwa natoa video almost karibia kila wiki mara mbili. Kwa hiyo usikae mbali ili uweze kupata content mbili tatu ambazo zinaweza zikakusaidia kumove faster kwenye career yako ya music production. Ni kutaka tu kama utakuwa na swali, utakuwa na kama utakuwa na swali, utakuwa na comment, unaweza ukaniwekea hapo chini kwenye comment section, nitazipitia vyote. Lakini pia kama utakuwa na wazo ambalo ungependa nilifanyie kazi, niandikie pia hapo kwenye comment section. Lakini pia unaweza ukanicheki kwenye social media page zangu ambazo zitakuwa hapo kwenye description section. Nadhani Itakuwa poa sana, na nikutakie tu wakati mzuri na nikuombe usiende kukaa na hizi kitu. Baada ya kusikiliza hii session, ni muhimu kwenda kufanya mazoezi, na fanya mazoezi mara nyingi iwezekanavyo ili uweze kumiliki skills kama hizi na nyingine ambazo zinafuata. So nikutakia wakati mzuri na asante kwa kutazama.